Amaica.
Kuna jambo linatawala machafuko na vurugu shuleni, na lazima kama jamii na taifa tujihoji maswali ya kuumiza bongo zetu. Machafuko, vurugu na ghasia kwa muda mwingi ni matokeo ambayo yamekuwa yakihusishwa na jinsia ya kiume, kwamba penye kuna ghasia ilikuwa lazima uone mwanaume ameanzisha au amefanikisha. Lakini katika migomo na mioto shuleni, mwelekeo unaonekana kuwa tofauti. Hebu tafakari haya. Mwaka 1998 Bombolulu Secondary School ilipoteza wanafunzi wa kike wapatao 26 katika mkasa wa moto uliochoma bweni lao. Moto huo ulidaiwa kuwashwa. Mwaka 2017 Moi Girls High School, kaunti ya Nairobi, wanafunzi 10 walipoteza maisha katika mkasa wa moto ambao ulisababishwa na mmoja wa wasichana anayesemekana kuwa na kisasi, mwishowe akawaangamiza wenzake wasio na hatia. Hapa tunazungumzia Utumishi Girls Academy ambao tumewapoteza wasichana 16 katika moto unaodaiwa kuwashwa na wasichana wenzao. Leo hii tuna orodha ya shule za wasichana ambazo inasemekana wasichana hao wamerudi nyumbani baada ya kuwepo dalili za shule zao kuchomwa moto. Shule hizi ni Saseta Girls Secondary School ambayo iko katika kaunti ya Bomet, Naivasha Girls High School, Gitugi Girls High School na Kiangunyi Girls. Sauti ya Kipenga inajiuliza, tulifika hapa lini? Hawa wasichana watakuwa akina mama wa maadili yepi siku zijazo? Ni kizazi kipi tunachokijenga leo hii? Tulifunzwa kwamba elimu kwa mtoto wa kike ni elimu kwa jamii nzima. Ni jamii gani tunayoifunza ilhali msichana wa leo anapanga machafuko? Ikiwa jamii yetu imefika mahali ambapo mwanamke anafurahia kuharibu maisha ya mwanadamu, basi tuko pabaya. Mwanamke ameumbwa na huruma, sauti yake ni ya huruma, matendo yake ni ya huruma. Huyo mwanamke mwingi wa huruma alikuwa anachukia kuangamiza maisha ya mwanadamu mwenzake. Leo tunashuhudia mwanamke wa ajabu anajitoa kukimbia barabarani na kuharibu maisha ya wenzake. Sauti ya Kipenga inauliza, tulifikaje hapa? Huku ni wapi tunakoelekea? Tumepuliza kipenga. Mimi ni Nelson Songa.
Kipenga cha Amaica.